GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Abakwa na wanaume watatu siku ya ndoa yake. Mwanamke Terry Ngobanga, mzaliwa wa Nairobi nchini Kenya, ameshtua baada ya kujitokeza na simulizi ya jinsi alivyobakwa na wanaume watatu siku ya ndoa yake. Tukio hili lilitokea Januari 2005, wakati huo mwanamke huyo mwenye watoto wawili kwa sasa akijulikana kama Terry Apudo. Terry anasema siku ya ndoa yake, ndugu na jamaa walikusanyika kanisani wakimsubiri bibi harusi ambaye ni yeye, lakini hakuonekana wala hakuna aliyejua aliko. Ilikuwaje akabakwa? Terry anaeleza kuwa mpango wenyewe wa sherehe ya harusi yake ulikuwa mahususi na ilikuwa iwe kubwa.
Mimi kama kasisi nina wafuasi wa kanisa langu na hawakuwa wachache, lakini pia kulikuwa na marafiki pamoja na watu wa jamii yangu, na tulitakiwa tufunge ndoa katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi huko nchini Kenya.
Mwanamke huyo anasimulia kwamba kwa bahati mbaya usiku huo wa kabla ya harusi yake aligundua kuwa alikuwa na baadhi ya mavazi ya mchumba wake kama tai na kadhalika, na ilikuwa ni muhimu mavazi ya bwana harusi yavaliwe kwenye sherehe. Anasema rafiki yake ambaye alikuwa amekuja kwake usiku huo alijitolea kuwasilisha mavazi hayo mapema asubuhi, jambo ambalo alilishukuru. Terry anasema rafiki yake aliaga kuondoka na hivyo yeye kumsindikiza hadi kituo cha basi. Lakini alipokuwa njiani anarejea nyumbani, alimpita mwanamume mmoja aliyekuwa ameketi katika sehemu ya mbele ya gari. Mara ghafla mwanamume huyo akamnyanyua kwa nguvu na kumtupa ndani ya gari, na baadaye gari hilo liliondoka kwa kasi kubwa. Ndani ya gari hilo mlikuwemo wanaume wengine wawili na ghafla gari likashika kasi. Terry anakumbuka kipande cha nguo kilishindiliwa kwa nguvu ndani ya kinywa chake, huku yeye akijaribu kupiga mayowe na kurusha miguu na mikono, lakini baadaye watekaji hao walianza kumpiga na kumwamuru kutii maelekezo yao. Alikubaliana nao ili asipoteze maisha. Terry anakumbuka kuwa wanaume hao walikuwa wanambaka mmoja baada ya mwingine kiasi cha kuanza kuona hali ya kifo ikimnyemelea. Anasema wanaume hao walimpeleka kusikojulikana na huko walimtoa kitambaa na kuendelea kumbaka.
Nilijua kuwa maisha yangu yalikuwa yamekwisha. Niliamua kumng'ata nyeti mmoja aliyekuwa akinifanyia ukatili huo. Lakini baada ya kufanya hivyo nilichomwa kisu tumboni na baadaye walinirusha nje ya gari na wao wakaondoka zao.
Anasema alizimia huku akiendelea kuvuja damu kwa saa 6 hadi alipokuja kuokolewa na mtoto aliyenusa tukio lake la kutupwa kusikojulikana. Terry anaeleza kuwa hata maofisa wa polisi walipowasili walijua kuwa alikuwa mtupu asiyejitambua na hivyo kumfunika kwa blanketi kama aliyefariki na safari ya kumpeleka chumba cha kuhifadhia maiti. Terry alifika hospitalini akiwa hajitambui, kwa hiyo alipoanza kupata ufahamu alikuwa tu analia na kutoa matamshi ya harusi ya ndoa yake. Anasema kuwa alikuwa amevimba mwili mzima. Isitoshe alikuwa na kidonda kikubwa tumboni mwake kutokana na jeraha la kisu. Hapo sasa juhudi za kutafuta jamaa zake zilianza. Kanisani nako wasiwasi ulikuwa umeanza kwa kuwa bibi harusi alikuwa haonekani, na kwa hiyo watu walikuwa wameanza kumtafuta wasijue la kufanya. Baadaye mchumba wake, jamaa zake walifahamishwa kilichomkuta Terry na ilikuwa ni mshtuko kwa wao wote.
Nakumbuka aliponiona mchumba wangu alikuwa radhi kunihudumia kwanza hadi nipone.
Aliongeza kuwa akiwa hospitalini alipokea habari kuwa hataweza kushika mimba kutokana na majeraha ya kisu ambacho kilipasua hadi tumbo la uzazi. Kando na hayo, alipewa matibabu na dawa ya kuzuia kushika mimba. Terry anakumbwa na balaa jingine. Terry anakumbuka kuwa alihisi kana kwamba ilikuwa ni makosa yake, na akiwa hospitalini alikuwa anamuomba msamaha mchumba wake, ila mchumba wake alikuwa anampa moyo pamoja na watu wa jamii yake. Julai mwaka 2005, Miezi 7 baada ya kubakwa, Terry alifunga ndoa na mchumba wake yule yule na kisha baadaye wakaenda fungate. Siku 29 baada ya ndoa yao, anakumbuka kuwa nyumba walioamua kuishi na mume wake ilikuwa na baridi mno, kwa hiyo mumewe aliwasha jiko la mkaa ili kujilinda dhidi ya baridi. Baada ya kula chakula cha usiku, mumewe aliondoa lile jiko na kuliweka nje. Wakati huo chumba chao kilikuwa na joto la kutosha. Walipolala, mumewe alianza kupata shida ya kupumua, mara na yeye akaanza kuwa na shida hiyo hiyo. Ikabidi wawaite majirani ili wawape msaada.
Tulipofikishwa hospitalini wote tulikuwa mahututi, lakini mume wangu alifariki usiku huo kwa kuwa alivuta hewa ya carbon monoxide ambayo ni sumu. Hii hewa ilitokana na jiko la mkaa lililokuwa chumbani mwetu. Lakini kwa upande wake daktari, yeye alisema kuwa nilikuwa na bahati sana ya kuishi kwa kuwa pia mimi nilikuwa nimevuta hewa hiyo yenye sumu ambayo ilimuua mume wangu.
Baada ya kifo hicho cha mumewe, baadhi ya watu walianza kuzungumza vibaya wakisema kuwa mwanamke huyo huenda amerogwa au yeye ndiye alikuwa na bahati mbaya katika maisha yake. Terry anafunga ndoa ya pili. Baada ya yote kufanyika, Terry alijiapiza hataolewa tena maishani mwake, kwani kuhimili matukio kama hayo aliona kama mzigo.
Uchungu wa matukio haya ulikuwa ni mwingi mno hadi kwenye kucha zangu.
Terry anasema akiwa kwenye kiapo hicho, mwanamume mmoja alianza kumfuatilia mno kwa hisia. Huyu ni Tony Ngobanga. Muda sio muda, Tony alimueleza kuwa alitamani kumuoa, ila Terry hakuwa na jibu kwake, ila alianza kwa kumweleza anunue jarida moja ambalo lilikuwa limeandikwa kuhusu maisha ya kubakwa kwake, alisome kwanza kabla ya kutamani kumuoa. Terry anasema kuwa Tony alisoma kuhusu maisha yake na bado akamweleza kuwa alitamani amuoe. Baadaye alimuongezea suala la yeye kupoteza uwezo wa kuzaa kutokana na matatizo aliyoyapata, lakini Tony alimwambia kuwa watoto ni zawadi kutoka mbinguni, wajaliwe watoto wasijaliwe, yeye anatamani tu Terry awe mke wake wa ndoa.
Kwa hiyo nilisema ndiyo na kukubali Tony anioe. Ila Tony alipowaeleza wazazi wake kuhusu azma hiyo, kwa kujua kilichonikuta walimkataza kunioa. Lakini tukaamua kuoana na kumbuka baba mkwe hakufika katika harusi yetu hiyo. Ilikuwa ni miaka 3 tangu harusi yangu ya kwanza. Mwaka mmoja tangu ndoa nilianza kuhisi vibaya, lakini nilipokwenda hospitalini daktari aliniambia kuwa nilikuwa na ujauzito. Kwa kweli nilishtuka sana, nisijue cha kufanya.
Aliongeza kuwa baadaye alijifungua mtoto wa kike na baada ya miaka mingine 4 nilibarikiwa kupata mtoto wa pili na maisha yanaendelea vizuri nchini Marekani ambako anaishi kwa sasa. Makala haya yameandikwa katika gazeti la Uwazi kwa hisani ya BBC News Swahili. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali zinazojiri duniani kote. Hii ni Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.